Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm Elder Cosman E. Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Boke Sims, Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Praise God. This is part 7 of our lesson.
Ni sehemu ya 7 ya somo letu.
God did it.
Somo hili Mungu alifanya.
God did it.
Mungu alifanya, Mungu alitenda.
Amen. We finished with the flood in part 6.
Tumemaliza na mafuriko ya wakati wa Nuhu,
How God shut the door.
sehemu ya 6 ambako Mungu alifunga ule mlango.
It rained 40 days and 40 nights.
Ikanyesha siku 40.
The man of God sent a dove and he brought back an olive branch.
Mtumishi wa Mungu akamtuma njiwa, akarudi na tawi la mzeituni.
He knew that there was dry land after the 40 days and 40 nights of water
Akajua kuna ardhi ambayo iko kavu na imechepuka.
that flooded the whole earth. And here it is in, I believe in Turkey, he crashed the boat and let everybody off.
Kule Uturuki akasimamisha ile safina na watu wakashuka.
Amen.
Amen.
Hallelujah. And hallelujah, God had, he said, well, God did it. Amen.
Mungu alifanya.
He repopulated the earth.
Yaani alirudisha ulimwengu ukajaa watu tena.
Amen. Amen.
Amen.
And God said, be fruitful and multiply.
Mungu alishasema tukazaane tukaongezeke.
Hallelujah. Deuteronomy, it talks about, hallelujah. First of all, the Bible said that after Cain had slew Abel,
Biblia inasema baada ya Kaini alipomuua Abili,
it taught God had blessed Adam and Eve with another son named Seth.
Mungu akambariki Adam na Hawa na mtoto mwingine anaitwa Seth.
I believe his name was Seth. Amen. And after the birth of Seth, the Bible has said, perceived that it said that men began to call on the name of the Lord.
Baada ya Seth, Biblia inasema wanadamu wakaanza kuliitia jina la Bwana.
Amen.
Amen.
And God has chosen Israel. Hallelujah.
Mungu alichagua Israeli.
God had chosen Abraham, and from him the Isaac, the promise through Isaac, and through Isaac came Jacob.
Mungu alichagua Abrahamu, Isaac na Yakobo.
Amen.
Amen.
And then from Jacob, the 12 tribes of Israel
Na makabila 12 ya Israeli.
that God has chosen for a people. God did it.
Mungu alifanya hivyo.
Amen.
Amen.
And Deuteronomy 7 and 6, hallelujah, through verse 8.
Kumbukumbu la Torati 7:6.
Deuteronomy 7 and 6, it said, for thou art an holy people unto the Lord thy God.
Sura ya 7 mstari wa 6. Kwa kuwa 7 mstari wa 6. Kwa maana wewe utaifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi.
Read 7 and 8, please.
7 na 8. Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote, bali kwa sababu Mungu anawapenda na kwa sababu alitaka kuutimiza uwapo wake aliowaapia baba zenu, ndiyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa kwa mkono wa Farao mfalme wa Misri.
Amen. Deuteronomy 7, hallelujah, and 6. It said, for thou art an holy people unto the Lord thy God. The Lord thy God have chosen thee, hallelujah, to be a special people unto himself. A special people unto himself. Hallelujah. Above all people that are upon the face of the earth. The Lord did not set his love upon you, nor chose you, because ye were more in number than any people. For ye were the, hallelujah, the fewest, hallelujah.
The fewest
Thank you, Jesus. The fewest of all people.
of all people.
Amen. So even the New Testament, he said, God has chosen us as a royal priesthood, a peculiar people, to show forth the praises of our God.
Agano Jipya linasema Mungu ametuchagua sisi kuwa watu tofauti.
Amen.
Amen.
Kuleta sifa mbele zake, kumtumikia, kumwabudu, kumheshimu.
God said, you have not chosen me, but I've chosen you.
Mungu hapa anasema hatukumchagua sisi yeye, bali yeye ndo alichagua sisi.
Amen. We're chosen people.
Ni watu tuliochaguliwa.
This, hallelujah, to show forth his praises. A royal priesthood.
Haleluya. Yaani watoto wa kifalme, uzao wa kifalme, taifa takatifu,
A holy nation. A holy nation. A holy nation.
taifa takatifu, watu walio tofauti.
A peculiar people. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. And the Lord, hallelujah, he showed his love towards us. Amen. He chose us as a people. But number 8, it said, but because the Lord loved you, and because he would keep the oath which he had sworn unto your fathers, have the Lord brought you out with a mighty hand, and redeemed you out of the house of bondage, from the hand of Pharaoh, the king of Egypt. Amen.
Amen.
You read that?
Yes.
Thank you. And God, that's what he did for concerning those who are in bondage under Pharaoh. But just what? That's what he's done for us, being in bondage under sin, from the sin of Adam and Eve.
Yaani Mungu aliwafanyia wana wa Israeli waliokuwa chini ya Farao, ila kupitia Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo anatutendea hivi siku ya leo.
Amen. God made a way.
Atutoa utumwani, utumwa wa dhambi.
Hallelujah. Hallelujah. God, hallelujah. God say, hallelujah, that he will come down, hallelujah, that he will come. God had came down through 42 generations to redeem us back to himself.
Mungu alikuja vizazi 42 Bwana Yesu kutukomboa wanadamu.
In Hebrews 4, correction, Hebrews 10, chapter 10, verse 4, for it is impossible that the blood of bulls and of goats should take away sins. Wherefore, when he cometh, hallelujah, into the world, he said, sacrifice and offering thou wouldest not, but a body hast thou prepared me. Amen. Read those two verses, please.
Haleluya. Waibrania 10:4-5. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari.
God had, hallelujah, God didn't have any pleasure in the sin sacrifices that he did daily before the temple.
Mungu alikuwa yani haridhishwi na anapendezwi na yale makafara alikuwa anamfanyia kila siku hekaluni.
But without the shedding of blood, there's no remission of sin, the Bible says.
Na inajulikana kwa neno la Mungu kwamba bila kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi.
And you notice they would choose animals without spot or blemish to be sacrificed before the Lord to be a sweet savor unto him.
Unajua walikuwa wanachagua mnyama ambaye kwa hana mawaa wala kasoro yoyote mbele za Bwana.
Hallelujah. Jesus saying burnt offerings and sacrifices, hallelujah, he have no pleasure in, but hallelujah, Hebrews 10:7. Then said I, lo, I come. In the volume of the book it is written of me to do thy will, O God. Read that, please.
Haleluya. Mstari wa 7 unasema, ndipo niliposema, Bwana, nimekuja katika gombo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu.
Amen. I come in the volume of the book to do thy will, O God. Hallelujah. Above when he said, sacrifice and offerings and burnt offerings and offerings for sin thou wouldest not, neither have pleasure therein. Hallelujah, which are offered by the law. Then said he, lo, I come to do thy will, O God. He take away the first, amen, of the Old Testament, that he may establish the second, the New Testament in his blood.
Amen.
Read that, please.
8 na 9. Haleluya.
8 and 9.
Hapo juu asemapo dhabihu na matokeo na matoleo, samahani, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, zile zitolewazo kama alivyoamuru Torati, Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako, ondoa la kwanza ili kusudi lisimamishe la pili.
Amen.
Yaani anazungumzia maagano la kale na jipya.
Hallelujah, the Lamb of God. He became that lamb without spot or blemish.
Alikuwa yule mwana kondoo asiyekuwa na mawaa.
Isaiah 50, the 53rd chapter.
Isaya 53.
Being bruised for our iniquity.
Akiwa ameteswa, ameumizwa kwa ajili ya dhambi zetu, uovu wetu.
Amen.
Amen.
And by his stripes,
Kwa mapigo yake,
we are free, we are healed. Hallelujah.
mapigo, mateso yake tunaponywa.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
The sacrifice of Calvary's cross for the sins of the world.
Yaani ile sadaka iliyofanyika kwenye pale Calvary ndio inatosha.
The Lord had made a way. God did it.
Mungu alifanya, alitengeneza njia.
Amen. Lo, I come in the volume of the book to do thy will, O God. He taketh away the first, hallelujah, that which is of the law, hallelujah, to establish the new. God said, even in the Old Testament, he's going to do a new thing.
Hata kwenye Agano la Kale atafanya kitu kipya.
Not like your fathers transgressed when they were in the wilderness.
Sio kama baba zetu walivyotenda dhambi walipokuwa kule nyikani.
Amen. That was stiff-necked and vexed his very spirit.
Amen. Ambao walikuwa ni wa shingo ngumu, wakamkwaza Mungu, akamuudhi Mungu.
But a new thing with the Gentiles.
Bali anafanya kitu kipya na wale ambao mataifa, sisi hao,
But a new thing according to his word, Joel 2:28, amen.
kutokana na Yoeli 2:28.
That how he will pour out his spirit upon all flesh, and that your sons and daughters shall prophesy, and that young men shall have visions, and old men shall dream dreams.
Yaani anavyomwaga damu, haleluya, kwa uzao wote, kwamba watu watatabiri, watu wataota ndoto, wazee wataota ndoto.
A new thing on the day of Pentecost, hallelujah, when he said, repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ for the remission and taking away of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost.
Amina. Yaani akatoa maelekezo, mtubu, mbatizwe kwa jina la Yesu na msubiri kupokea Roho Mtakatifu.
God's promise unto you and your children.
Hiyo ni ahadi kwa ajili yako na watoto wako, uzao wako.
Amen. A new thing. Hallelujah. God did it.
Kitu kipya Mungu alifanya.
God mandated.
Mungu alifanya.
Hallelujah.
Haleluya.
Through the blood of Christ, we are redeemed.
Kupitia damu ya Yesu tunakombolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. And verse 10, it says, by which will we all sacrifice through the offering of the body of Jesus Christ once for all. Amen. Let me read that again. By which will we are sacrificed through the offering of the body of Jesus Christ once for all.
Number 10.
And every priest standeth daily ministering and offering oftentimes the same sacrifices. Amen. Because we die daily. Which can never take away sins. But this man, hallelujah, the man Christ Jesus, this man, after he had offered one sacrifice for sins forever, sat down on the right hand of God. Read those, please.
Katika mapenzi hayo mmepata utakaso na kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Tangu hapo akingojea hata adui zake mwenyewe kuwa chini ya miguu yake.
From henceforth, expecting till his enemies be made his footstool.
Amen.
Amen. Amen. God, and the God, read that please, verse 13.
Amen. 13. Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake.
And the God of peace, hallelujah, which is Jesus, will bruise Satan under your feet.
Mungu wa amani ambaye ni Yesu atamkanyaga na kumuumiza shetani chini ya miguu yako.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
The songwriter said, got the devil under my feet.
Mwimbo unasema niko na shetani chini ya miguu yangu.
Hallelujah. The Holy Ghost is holding them down, Lord.
Roho Mtakatifu amemkandamiza chini.
Hallelujah. Amen.
Amen. Amen.
And hallelujah, I believe it was Joshua that had these kings, hallelujah, and he
Naamini Joshua alikuwa na wafalme hawa
overpowered them and their men, and he threw those kings, I think there were 5 kings, he threw into a cave.
akawashinda. Alikuwa watano, akawarusha
And he brought them out. He had them brought out after a while,
aliwatupia
because they were prisoners.
kama wafungwa kwenye pango fulani, aliwatoa baadaye,
And he told his men, go ahead, put your feet on their necks.
na baadaye akasema wauawe.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
It is God that said he will prepare a table for you in the midst of your enemies.
Mungu ndiye aliyesema atatayarisha meza kwa ajili yako mbele ya adui zako.
Hallelujah. They will come one way and God will scatter them 7 different directions.
Haleluya. Watakuja njia moja na Mungu atawasambaratishwa njia saba.
No weapon formed against thee shall prosper.
Hakuna silaha inayofanyika dhidi yako itafanikiwa.
God said it, and through his word, he's going to do it.
Mungu alisema katika neno lake na atatenda.
God did it.
Mungu alitenda.
Amen.
Amen.
Any way God bless you, anything, blessings that you may obtain, say God did it.
Chochote kile Mungu anasema utafanya, Mungu utafanikiwa, Mungu atafanya.
You know God did it.
Yaani atakuwezesha ukashinda kuingia mbinguni, ukashinda adui, ukashinda majaribu hapa duniani.
How many times, how many times, how many situations, how many times that you had troubles or you've been in pain or you had situations that seemed like there was no light at the end of the tunnel, but here come God.
Atatenda. Mara ngapi umekuwa kwenye maumivu, umekuwa katika hali za utata, hujui kama utavuka, lakini Mungu amekusaidia, ulivuka na alikuponya.
It seemed like it was an impossible task or a trial to get through.
Inaelekea ni kama vile kitu kisichowezekana kuweza kuvuka.
But when the deliverance came,
Lakini ukombozi ulipokuja,
when hallelujah, when that prayer was answered,
majibu yale yalipojibiwa,
it's just like the problem was never even there.
ni kama vile hilo tatizo lilikuwa halipo kabisa.
And you know it was not you, but you knew God did it.
Unajua sio wewe, bado unajua Mungu Bwana alitenda.
Hallelujah. You know it wasn't nothing but God.
Unajua ilikuwa si, yani hakuna chochote isipokuwa Bwana.
Remember this, what's impossible with man is possible with God.
Kumbuka hiki kwamba kisichowezekana kwa mwanadamu kinawezekana kwa Mungu.
With God, all things are possible.
Kwa Mungu yote yanawezekana.
With God.
Pamoja na Mungu, ukiwa na Yesu.
Amen.
Amen.
He's the vine and we are the branches.
Yeye ndiyo mzabibu, sisi ni matawi.
If we abide in him and he abide in us, amen, we're going to bring forth a lot of fruit. We're going to work together.
Tukiwa ndani yake na yeye yuko ndani yetu, itakuwa sawa.
It's going to be okay.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Amen.
Amen.
But when you leave God, when you don't abide in the ship,
Lakini ukimwacha Mungu, ambapo ukae ndani ya merikebu, ndani ya safina,
and when you lean to your own understanding,
ukitegemea akili zako mwenyewe,
then you're doing it without God, and you're doing it of your own power, and you will not succeed.
unafanya hivyo bila Mungu, hutafanikiwa, maanake unatumia nguvu zako mwenyewe, hutapata ushindi.
You won't find victory. Amen.
Amen.
But in the name of Jesus, we have the victory.
Bali kwa jina la Yesu tuna ushindi.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Hallelujah. Yo, so Jesus, hallelujah, he tempted Satan, and when it came down to Jesus and when it came down to Jesus and the wilderness and how he tempted Christ, hallelujah, he said, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. Amen.
Umeona Yesu alivyojaribiwa na shetani, yani Yesu alimjibu wanadamu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana.
Thou shalt not tempt the Lord thy God.
Akamwambia asimjaribu Bwana Mungu wake, anatakiwa amtumikie yeye tu.
Him only shall thou serve. Amen.
Amen.
Amen. Hey, the power in which God has given you through his Spirit.
Natumia neno. Nguvu ambayo Bwana amekupatia kupitia Roho wake Mtakatifu.
The power in which God has given you through the Holy Ghost.
Nguvu ambayo Bwana amekupatia kupitia Roho wake wa Mungu Mtakatifu,
Hallelujah. How he made all things new in you.
ambapo amefanya mambo yote mapya ndani yako ya maisha yako.
Hallelujah. You could say for a surety that God did it.
Unaweza kusema kabisa kwa uhakika Mungu Bwana ametenda. Bwana Yesu ametenda.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
God instructed, hallelujah, his disciples to baptize on the other side of Jordan. Hallelujah.
Bwana alielekeza wafuasi wake wabatizwe upande mwingine wa Yordani.
But God didn't baptize, but he instructed his disciples to baptize.
Yeye hakubatiza bali aliwaelekeza wanafunzi wake wabatize.
God did it.
Yeye alitenda, alifanya.
Hallelujah. God, Jesus, he healed the sick.
Yesu aliponya wagonjwa.
Jesus, hallelujah, by example, preached the gospel.
Kwa mfano, alihubiri Injili,
He taught them in the synagogue. He taught the word.
alifundisha ndani ya sinagogi neno la Mungu,
He preached the word.
alihubiri neno la Mungu.
Hallelujah. Jesus taught his disciples, hallelujah.
Yesu alifundisha wanafunzi wake,
Jesus, hallelujah, even had Holy Communion with them.
hata alipata naye meza ya Bwana, komunyo takatifu.
God did it.
Alifanya yote hayo.
Amen. Jesus carrying his cross and sacrificing his life for the sins of the world.
Yesu alibeba msalaba wake na kutoa maisha yake kwa ajili ya dhambi za ulimwengu.
God did it.
Mungu alifanya yote hayo.
Amen.
Amen.
Hallelujah. And in John 19 and 15, but they cried, hallelujah, crucified him.
Tunamshukuru.
You know, after they had God, he went during that time of hallelujah, Passover, hallelujah, God had him prepare upper room, and he was with his disciples.
Wakati wa Pasaka Bwana alitaka watayarishe kile chumba pale juu na wanafunzi wake.
Hallelujah. And God, he took the bread, hallelujah.
Alichukua mkate,
He said, and he looked up to heaven, he blessed, and he said, and he broke it, and he gave it to them.
akaangalia mbinguni, akakibariki na akashukuru.
He said, take, eat.
Kawapa, akasema, chukueni mle, huu ni mwili wangu ambao unavunjwa kwa ajili yenu.
This is my body, which is broken for you. As often as you eat, hallelujah, this of this bread, hallelujah, do in remembrance of me.
Mnapokula mkate huu mnanikumbuka mimi.
Amen. This is my body.
Huu ni mwili wangu.
Do it in remembrance of me.
Fanyeni kama kumbukumbu kwa jina langu.
Hallelujah. Lord, hallelujah. We remember Calvary.
Tunakumbuka Kalvari.
We remember the sacrifice.
Tunakumbuka sadaka uliyotoa, kafara uliyotoa.
Amen. Thank you, Jesus. And he took the cup.
Asante Yesu yenye thamani.
Amen.
Alichukua kikombe, akakibariki, akawaambia wanywe yote.
And he blessed. And he told them, drink all of it. But this is the New Testament in my blood for the remission, the taking away of sin.
Hilo ni agano jipya katika damu yake kwa ondoleo la dhambi.
Amen.
Amen.
I won't drink it with you until I drink it new in the kingdom of God.
Hata kunywa tena nao, bali mpaka atakunywa na wale watakaoingia mbinguni.
Amen. Amen.
Amen.
They washed feet and they sung a hymn and they left.
Walioshana miguu na wakaimba tenzi na wakaondoka.
Hallelujah.
Haleluya.
So I ain't washing those stinky feet. But God said, let it be an example.
Kuna mtu anakataa kuosha miguu. Mungu alisema tuwe kama mfano.
God, if whatever God say, you do it.
Chochote Mungu alichosema tunafanya hicho.
The word of God is by example.
Neno la Mungu ni kwa mfano.
Jesus himself, he took a towel and he washed their feet. And he said, if I, your Lord and Master, wash your feet, you ought to wash one another's feet.
Yes, Bwana alisema kama yeye amewaosha miguu na wao wanapaswa waoshane miguu wenyewe kwa wenyewe.
Jesus himself said, this is an example that you should do one for another.
Yesu mwenyewe alisema huu ni mfano, kielelezo, mfanye ninyi wenyewe kwa wenyewe mkioshana miguu.
If I'm your God that's going to wash your feet, you ought to wash one another's feet.
Amesema kama mimi ni Bwana wenu nimeosha miguu na nyinyi mnapaswa kuoshana miguu.
Amen.
Amen.
And a new commandment, he said, that you love one another.
Na katika amri mpya alisema tupendane wenyewe kwa wenyewe.
And the love that you show one for another, that people will know that ye are my disciples indeed.
Na upendo tunaooneshana, Bwana atajua sisi ni wafuasi wake, kwamba sisi ni kwake.
Amen. That you are me. The love that you show one for another.
Yaani upendo tunaooneshana wenyewe kwa wenyewe.
Amen.
Amen.
For God is love.
Mungu ni upendo.
We have a spirit of love.
Tuna roho wa upendo.
God did it.
Mungu alifanya.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So here it is, they with the time of him to sacrifice his life, Judas came with a kiss to betray Jesus. They took him.
Yaani Yuda alikuja kumsaliti, wakamchukua Yesu.
And when they took him before Pilate.
Wakampeleka mbele ya Pilato.
And to make a long story short, the Pharisees was out there, and Pilate said he wanted to release Jesus.
Fupisha kisa hiki kirefu, inabidi usome kwa muda wako. Farisayo alikuwepo. Alikuwa tayari kumwachia Yesu Pilato.
And they told him, they said, if you don't crucify him, they say, crucify him. They cried, crucify him, away with him, away with him, crucify him. And Pilate said unto him, shall I crucify your king? And they said, the chief priest said, answered, we have no king but Caesar. John 19 and 15. Read that.
Yohana Mtakatifu 19:15 inasema, basi wale wakapiga kelele, muondoshe, muondoshe, msulubishe. Pilato akawaambia, je, nimsulubishe mfalme wenu? Mkuu wa makuhani Wakuu wa makuhani wakamjibu, sisi hatuna mfalme ila Kaisari.
This was their opportunity to kill him.
Hii ndio ilikuwa nafasi yao ya kumuua,
They looked for any and everything that he would say out of his mouth that they could accuse him of, that they could have him stoned, but no man touched him because all the people saw him as a prophet.
kwa sababu kabla ya hapo alikuwa anatafuta kila njia, ila alishindwa kumgusa, kwa maana watu walikuwa wanamjua yeye ni mtumishi wa Mungu, nabii.
The scripture said, touch not my anointing and do my prophets no harm. So they didn't want to touch Jesus.
Wanajua hilo andiko linasema usimguse masihi wangu.
But they always looked for something to accuse him of.
Walikuwa wanamtafutia sababu ya kumshtaki,
But they accused, like Peter said, of innocent blood.
bali kama Petro anavyosema, walihukumu damu isiyokuwa na hatia.
Amen.
Amen.
So they said, hallelujah, in verse 16, then delivered he him therefore unto be crucified, and took Jesus and led him away. Read that, please.
16. Basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe, nao wakampokea Yesu.
And he, bearing his cross, went forth unto a place called, hallelujah, called the place of a skull, which is called in the Hebrew Gabbatha,
Akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha.
where they crucified him and two other with him on either side, one, hallelujah. Let me read that again. Where they crucified him and two others with him on either side, one, and Jesus in the midst.
Haleluya. Haleluya.
Verse 18.
18. Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati.
And Pilate wrote a title and put it on the cross. And the writing was, Jesus of Nazareth, the King of the Jews.
Naye Pilato akaandika anwani, akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi.
This title then read many of the Jews, for the place where Jesus was crucified was nigh to the city, and it was written in Hebrew and in Greek and in Latin.
Basi anwani hiyo waliisoma wengi katika Wayahudi, maana mahali pale aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji, nayo iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani.
The Jews were offended, so the priest said, he said that he was the Son of God. He was, and Pilate said, what is written is written. I'm done with this.
Nitarekebisha katika tafsiri. Biblia ya Kiingereza inasema iliandikwa kwa Kiebrania, kwa Kigiriki na Kilatini.
Amen.
Amen.
Amen. And it says, after this, hallelujah, Jesus, knowing that all things were accomplished, that the scriptures might be fulfilled, amen, said, I thirst.
Hallelujah.
1928.
1928. Tasoma katika jina la Bwana. Baada ya hayo, Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu.
Verse 29, now there was set a vessel filled with vinegar, and hallelujah, they used as an antiseptic, some, as a medicine. Amen. And they filled a sponge with vinegar and put upon hyssop, amen, hyssop having healing properties as well, and put it to his mouth. Amen. Read that, please.
Kulikuwako huko chombo kimejaa siki, basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, imekwisha.
John 19 and 30.
Akainama.
I'm sorry.
Yes, I'm reading 30.
Read that, please.
Imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake.
Hallelujah. John 19 and 30. And when Jesus therefore had received the vinegar, he said, "It is finished." Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hallelujah. Asante Yesu.
And he bowed his head and gave up the ghost.
Amina.
Amen. In another passage, another witness say, "Father, I commend my spirit in your hands."
Amen. Kwenye andiko lingine linasema, Baba, ninakabidhi roho yangu mikononi mwako.
Hallelujah. But he said it is finished.
Alisema imekwisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Through the sacrifice of his blood. Amen. And how he was broken, hallelujah, bruised for our sins and our iniquities. And by his stripes, hallelujah, he brought salvation. He made the ultimate sacrifice.
Yaani kwa kupitia mateso aliyopitia na ile mijeledi aliyochapwa na kifo chake kwenye msalaba, akasema imekwisha.
For the scriptures say that if they knew that he would bring salvation,
Maandiko anasema iwapo alijua kwamba angekuja kuleta wokovu,
they would not have crucified him.
wasingelimsulubisha.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
God did it.
Mungu alifanya.
Amen.
Amen.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
No one in heaven, no one on earth that can redeem man back to himself.
Hakuna mwingine duniani wala mbinguni anaweza kumrudisha mwanadamu kwa Mungu.
But Jesus said, "Lo, I come in the volume of the book to come to do thy will, O God.
Haleluya. Yaani ameandikwa katika haleluya kwamba nimekuja kufanya mapenzi yako e Bwana.
Amen. Taking the sins of the world and nailing it to his cross.
Kuchukua dhambi za ulimwengu na kuzitundika pale msalabani.
Born without sin, but becoming sin that we may, hallelujah, that on the cross, for it was written, cursed is he that hangeth on a tree.
Kwa maana imeandikwa, amelaaniwa yule atundikwaye kwenye mti
Outside the gate, outside the city.
nje ya mji.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
He sacrificed his life for our liberty.
Ali sacrifice, yani alitoa kafara maisha yake kwa ajili ya uhuru wetu.
He came to his own, and his own received him not.
Alikuja kwa watu wake na watu wake hawakumpokea.
But many as received him become the sons of God, especially those that believe. Hallelujah.
Wengi walimpokea hasa mataifa kwa kuamini.
Thank you, Jesus.
Amen.
God did it.
Mungu alifanya, alitengeneza njia.
Thank you, Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Luke 24:1.
Luka 24:1. Haleluya, asante Yesu.
Hallelujah. Luke 24:1. Now, hallelujah. Now, upon the first day of the week.
Hata siku ya kwanza ya juma.
Okay, I'm going to read and then I'll let you read.
Yes.
Luke 24:1. Now upon the first day of the week, very early in the morning, they came unto the sepulchre, bringing spices which they had prepared, and, hallelujah, certain others with them. And they found the stone rolled away from the sepulchre. And they entered into and found not the body of the Lord Jesus. And it came to pass, as they were much perplexed thereabout, behold, two men stood by them in shining garments. And, hallelujah, as they were afraid and bowed down their faces to the earth, they said unto them, Why seek ye the living among the dead? Read those verses, please.
Hata siku ya kwanza ya juma alipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato waliyoweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingia na hofu na kuinama kifudifudi hata chini, nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu?
Luke,
Up to 5. Up to
Okay, yes, 5, please.
Yes, that's it.
Thank you, Lord. Luke 24 and 6. He said, he is not here, but he is risen. Remember how he spoke unto you when he said, when he saw ye in Galilee, saying, the Son of Man must be delivered into the hands of sinful men and be crucified on the third day and rise again.
Mm-hmm. Yes. Amen.
Amen. That's them. And they remembered his words and remembered, hallelujah, from the and returned from the sepulchre and told all these things unto the 11, the apostles, the disciples at the time, and to all the rest that were there with them.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
And he said unto them, hallelujah, these are the words which I had spoke unto you.
Amen.
Amen. While I was yet with you. We're going to stop at 9. I want you to read down to 9, where they had went back and reported to the disciples, the apostles, of Jesus being risen, hallelujah, from the dead, amen, and to their report to everybody else.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Hallelujah. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, 6 to 9.
Yes, 6 to 9, please.
Nitasoma katika jina la Bwana. 6. Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema ninyi aliposema nanyi alipokuwa ankaliko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Wakayakumbuka maneno yake.
Amen.
9.
Mm-hmm.
Wakaondoka kaburini, wakarudi wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo hayo yote.
Amen. So here they went back and gave a report to the disciples, amen, to the and to all that were there that the Lord has risen, amen, after the third day, on the first day of the week, which is that Sunday.
Wakaenda kutoa taarifa kwa wanafunzi wa Yesu kwamba Bwana amefufuka. Siku ya kwanza ya wiki ambayo ni Jumapili.
Amen.
Amen.
Praise God. And that the Lord was alive, and then the Lord appeared to them.
Bwana akawatokea
And he said, do you have anything to eat?
akawauliza kama wana chochote cha kula.
And they gave him, according to the scriptures, some piece of honeycomb. I believe it's honeycomb and a piece of fish.
Wakampa kipande cha samaki na naamini kipande cha asali, akala.
And he did eat. And that's when he told Thomas to come over.
Ndipo akamwita Tomaso,
And he said, touch the handprints in his hand.
akasema aguse alama za kwenye mikono yake na aguse ubavu wake.
Feel the nail prints in his side. Amen. Because Thomas had said, unless I feel the nail prints in his hand, before Jesus got there, he said, unless I feel the nail prints and at least I touch and see the bruise in his side, I won't believe that he's alive.
Kwa maana kabla Yesu hajafika pale, Tomaso alitoa hilo tamko kwamba mpaka aguse,
So Jesus, in the midst of the disciples, told Thomas to come to him. He said, feel the nail prints in my hand.
ndipo akamuita aje aguse Tomaso.
Feel the wound in my side. He said, don't be faithless.
Yaani usiwe uliokosa imani, mwenye imani pungufu.
Thomas believed, and he said, my Lord and my God. He said, Thomas, because you see this, you believe. He said, blessed are those that believe and have not seen.
Bwana Yesu akamwambia Tomaso, umeamini kwa sababu umegusa na umeona. Wamebarikiwa wanaoamini na hawajaona.
Amen.
Amen.
And read verse 44, 24, chapter 24, verse 44.
Sura ya 24, Luka 24 mstari wa 44. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Hallelujah. Luke 24 and 44. And he said unto them, these are the words which I had spoke unto you while I was yet with you, that all things must be fulfilled which were written in the law of Moses and in the prophets and in the Psalms concerning me.
Amen.
Then opened he their understanding, that they might understand the scriptures. And he said unto them, Thus it is written, and thus I behoove Christ to suffer and to rise from the dead the third day, and that repentance and remission of sins should be preached in his name among all nations, beginning at Jerusalem. Amen.
Amen.
And ye are witnesses of these things. Read down to those verses, please.
I read 45 to 48.
Verse 48.
Tasoma katika jina la Bwana. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya.
Luke 24 and 49. Jesus said, And behold, I send the promise of my Father upon you, but tarry ye in the city of Jerusalem till ye be endowed with power from on high. And he led them out as far as to Bethany, and he lifted up his hands and blessed them. And it came to pass, while he blessed them, he was parted from them and carried up into heaven. And they worshiped him and returned to Jerusalem with great joy, and were continually in the temple, praising and blessing God. Amen. Read those verses, please.
Amen. Tasoma kuanzia 49. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Akawaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki. Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni. Wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu. Nao walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu.
1 Timothy 3 and 16. Hallelujah. And without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifest in the flesh, justified in the spirit, seen of angels, preached unto the Gentiles, believed on in the world, received up into glory.
Haleluya. Na nitasoma waraka wa kwanza wa Timotheo 3:16. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
Amen. God did it.
Amen. Mungu alifanya.
Thank you, Lord. Hallelujah.
Asante Yesu. Haleluya.
In all things, let's give thanks. Let's give glory unto the Lord for the great things he's done.
Katika yote tumsifu Bwana kwa mambo makuu aliyoyafanya.
Hallelujah. We just want to give God the praise.
Haleluya. Tunataka kumpa Bwana sifa kwa maana Mungu ametenda.
Hallelujah. For God has did it. And I went all the way back. We went back to the Garden of Eden,
Tulienda mpaka kwenye bustani ya Edeni
even to our present time, just to give you an understanding that there's nothing new under the sun.
mpaka wakati huu wa sasa, kukusaidia kuelewa hakuna kilichokuwa kipya chini ya jua.
We don't want to provoke God to anger,
Hatutaki tumkasirishe Mungu.
but we want to do those things always pleasing in his sight.
Tunataka kufanya yale yanayompendeza Mungu.
Hallelujah. God did it.
Mungu alifanya.
This concludes our lesson.
Hapa ni mwisho wa somo letu.
Hallelujah. Hallelujah. Lesson 7 of this lesson, God Did It.
Somo hili linalosema Mungu alifanya, Mungu alitenda.
And as we continue to pray for the world, we are praying for you.
Tunapoendelea kuwaombea watu wa ulimwengu, tunakuombea na wewe pia.
May the grace of God, and the sweet communion of the Holy Ghost be with you this day and forevermore.
Na neema za Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa hata milele.
Hallelujah. Blessings upon you and your family.
Baraka kwa ajili yako na familia yako.
When you lay down to rest, that you may rest in peace.
Utakapolala ulale kwa amani.
Hallelujah. From your labor in the name of Jesus.
Haleluya. Katika jina la Yesu.
That the blood of Jesus cover you and your children.
Damu ya Yesu kufunike wewe na watoto wako.
That a hedge of protection be around you and your home. Hallelujah. And your loved ones.
Wigo wa moto uwe kwa wewe na watoto wako.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu na wapendwa wako.
Hallelujah. If there be any infirmity, any sickness, hallelujah,
Iwapo kwenye mwenye ugonjwa, uponywe katika jina la Yesu.
that you be healed in the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
That you walk in power, that you walk in his grace.
Tembee katika nguvu na mamlaka na neema zake.
Hallelujah.
Haleluya.
For his mercy endure forever.
Neema zake ni za milele.
These blessings we ask in the mighty name of Jesus.
Tunaomba kwa jina la Yesu.
And for Jesus' sake we say, with thanksgiving, amen.
Kwa jina la Yesu tunasema amen. Asante Yesu.
Amen. Go with God.
Nendeni na Bwana.
God did it.
Mungu alitenda.